Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo hii ninakualika tuungane na masista wa upendo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi wa Jimbo Katoliki Mahenge ambao wanatolea misa maalum ya kuwaombea marehemu waanzilishi wa shirika lao, akiwemo Askofu Mkuu Edgar Maranta ambaye alianzisha shirika hili miaka 75 iliyopita, pamoja na waasisi wengine wa shirika hilo wakiwemo wamama wakuu walioongoza shirika hilo kwa miaka kadhaa, pamoja na watawa wa shirika hilo waliotangulia mbele za haki. Misa hii inafanyika katika makao makuu ya shirika hili hapa Mbingu, Jimbo Katoliki Ifakara. Anayeongoza ibada hii ya misa takatifu ni Askofu Filbert Mhasi wa Jimbo Katoliki Tunduru Masasi. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ni Sara Pelaji, karibu tuwe pamoja.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Siku ya leo tunaitolea rasmi kwa ajili ya kuwaombea marehemu wanashirika wote pamoja na wale ambao walikuwa ni nguzo kwa shirika letu kama ifuatavyo: Hayati Askofu Mkuu Edgar Maranta, hayati masista wa maongozi ya Mungu wote wa Baldek, Postulanti Beta Liunga, Postulanti Kirma Kongoa, Sister Maria Devota Itatiro, Sister Maria Martina Njohole, Sister Maria Edgara Malopola, Sister Maria Bernardina Muba, Sister Maria Wilbroda Magwangi, Postulant Teresia Aquinata Kigomba na Sister Maria Sabina Mkolokoti. Kwa marehemu dada zetu na ndugu zetu, raha ya milele uwape Bwana.
Na mwanga wa milele uwaangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Sasa nimuombe Mhashamu Baba Askofu Filbert Mhasi atuendeshe ibada yetu ya kuwaombea ndugu zetu. Karibu baba.
Ndugu zangu, tukiri makosa yetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Siku nne. Na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, na kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Neno la Bwana.
Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Mhashamu Askofu Salutaris Libena, pendwa mapadre, pendwa mama mkuu, pendwa watawa na nyinyi nyote mlio hapa, tumsifu Yesu Kristu. Askofu mkuu wa Nairobi ambaye ni kardinali aliyeombwa na Baba Mtakatifu amwakilishe katika kilele cha jubilei kule Bagamoyo, alianza mahubiri yake kwa maneno haya: tumetoka mbali, bado tuko mbali, na tuendako ni mbali. Na maneno haya yanatufaa sana sisi watawa wa shirika la upendo la Mtakatifu Fransisko wa Asizi tunapofikia kilele cha jubilei ya miaka 75 toka shirika letu lianzishwe. Ndio maana tumeweka upendeleo wa mwanzo mwanzo kuwaombea ndugu zetu waliotutangulia, hasa wale waanzilishi, wale waliokuwa nguzo na wengine wote katika shirika. Wametutoa mbali, bado tuko mbali na tunakuelekea ni mbali. Ni kwa imani yao, ni kwa upendo wao, sisi tumeweza kusimama.
Waswahili wanasema usione vinaelea vimeundwa. Mambo haya tunayafurahia sasa hivi hayakuja hivi hivi tu, hayakushuka tu. Kuna watu waliweka imani yao, kuna watu waliweka nguvu zao, kuna watu waliweka upendo wao. Ndio hao tunaowakumbuka leo, tunawaombea leo. Na wapo wanaofikiri kuwa kifo ni adhabu ya Mungu kwa watu waovu. Lakini hawa wamefadhaika walipoona kuwa hata watu wema hufa. Na katika shirika tunatambua kuna watu waliosimama imara, ni nguzo, watu wema, watu wenye imani thabiti. Hata hivyo wamekufa. Hata watoto wachanga nao hufa. Kwa hiyo ndugu zangu, fumbo la maisha ya mwanadamu yanaishia kwenye mauti yake limekuwa daima likikera mioyo na akili ya mwanadamu. Tunajiuliza, kwa nini Mungu anaruhusu kifo kinachompotezea mwanadamu ile zawadi yake kuu ya uhai? Tungetamani wale ambao walikuwa nguzo kubwa katika shirika letu wangeendelea kuishi, tungeendelea kuwa nao katika mwili huu mpaka leo. Tunajiuliza maswali haya. Je, kuna jema lolote linaloweza kupatikana kutokana na kifo cha mwanadamu? Ndugu zangu, sisi yatupasa kumshukuru Mungu kwa imani tuliyojaliwa kupitia mwanae Bwana wetu Yesu Kristo. Tunawashukuru kwa namna ya pekee waanzilishi wa shirika letu na wale wote waliotutangulia mbele ya haki. Wao tunaamini walipigana vita vizuri mpaka sisi mpaka leo tunafurahia mazingira haya mazuri sana. Hawa waliamini kwamba kuna maisha baada ya kifo, waliamini hivyo. Ndio maana wakawa imara katika imani, wakawa imara katika kuishi nadhiri zao. Ndio maana walipigana vita vizuri. Waliamini kuwa uhai wa mwili unapozimika, tunalo bado tumaini na hata ahadi ya uhai kwa Mungu. Waliamini hivyo. Maana kusema kwa nini tufanye yote haya wakati nitapotea nikitoka duniani hapa? Na kama kuna mmoja anafikiri hivyo, maana wale labda wavivu wavivu, wabinafsi wabinafsi, ni wao hawakuwa wabinafsi, hasa waanzilishi, kwa sababu waliamini tunatenda jambo jema na kuna maisha baada ya kifo. Tumaini la kupata maisha mapya baada ya kifo tumeanza kulipata kuanzia katika Agano la Kale kwa kinywa cha mtumishi mwaminifu wa Mungu Ayubu. Tumesikia katika somo la kwanza Ayubu akisema kwa ujasiri kuwa baada ya kifo chake na mwili wake kugeuka kuwa mavumbi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nami nitamuona Mungu, mimi nafsi yangu na macho yangu yatamtazama. Tumemsikia Ayubu akimwita Mungu mtetezi wangu. Kwa maneno mengine, ndugu zangu, kwa wale wanaokuwa waaminifu katika kushika imani, katika kuishi amri, Kuishi nadhiri zao na viapo vyao, kuishi maadili mema hata katika mazingira ya mahangaiko, katika mazingira ya shida, taabu, masengenyo, kukatishwa tamaa, hao Mungu anakuwa mtetezi wao, na huyo Mungu pia atawatetea na wengine atawapa maisha mapya ya kiroho mbele yake Mwenyezi Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu Ayubu na hata kwa waanzilishi wetu na marehemu wote tunawaombea. Kwao haikuwa rahisi mwanzoni mwanzoni kabisa, haikuwa rahisi kupata mabinti wazuri kuingia katika shirika, haikuwa rahisi, na wala hawakukata tamaa. Waliweka imani yao kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawa mteteaji wao. Ukiangalia hata hapa historia yake, haikuwa rahisi kupata kiwanja, haikuwa rahisi kupata fedha, lakini hawa walisimama imara, walikuwa na imani thabiti, ingawa walikatishwa tamaa na wasiopenda kazi ya Mungu uendelee, utume usonge mbele, injili iendelee kuhubiriwa. Kana walikatishwa tamaa. Papa Leo katika karne ya 5, yeye alipatwa na magumu kama haya. Kuna watu walikuwa wanaingilia kati kukatisha tamaa ili injili isisonge mbele. Papa Leo alisimama na kusema, waacheni maklelo, waacheni watawa wafanye kazi hiyo, wakiacha hawa hakuna atakayeweza. Ndivyo walivyofanya ndugu zetu waanzilishi, ndivyo walivyofanya ndugu zetu marehemu tunaowakumbuka leo, na ni ukweli usiochuja mpaka leo kwamba kuna watu wanaokatisha tamaa wapo, wasiopenda kazi ya Mungu iendelee wapo, wasiopenda utume usonge mbele wapo, na wapo hata miongoni mwetu, hata katika familia, hata sisi wenyewe. Unajifanya kimbele mbele, unataka kuwa mama mkuu, fanya kimbele mbele, unataka kuwa mhasibu, ushike shike hela. Unajiona kana unasali sana, fikiri utakwenda mbinguni. Umetumwa na nani? Hata kati yetu wapo waanzilishi wetu hawakukata tamaa. Kumbe tunapowakumbuka marehemu wetu leo, ninawaalika ndugu zangu wanashirika, ndugu zangu watawa, kwa Mwenyezi Mungu awe mtetezi wenu, msitafute mtetezi mwingine. Mteteaji wenu awe Mwenyezi Mungu katika maisha yenu yote, hata katika magumu, kama wanashirika, kama watawa, igeni mfano wa waanzilishi wenu, msitafute mteteaji mwingine. Fanyeni kazi kitimu, huku mkiweka maslahi yenu binafsi pembeni. Kwa kazi zenu mtake tu Mungu atukuzwe, kanisa lake likue, shirika lenu liendelee, nanyi mpate wokovu ikiwa mnastahili. Muwe na busara na utulivu unaotakiwa wa kutanguliza utendaji wa mapenzi ya Mungu kwanza, sio mapenzi yako binafsi, mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwanza. Ndivyo walivyofanya wazee wetu.
Muwe na ushirikiano wa dhati, mahusiano mazuri baina yenu, mahusiano mazuri na wenzenu, mpendane ili pia na utawa huu uendelee kupendeka, uendelee kuheshimika. Kwa mashauri haya ya Injili mliojitosa, msiambulie hasara. Muishi vema mashauri haya ya Injili ili siku moja muonane na hao waliowatangulia, na Bwana awapatie kile mnachostahili. Tumsifu Yesu Kristo.
Wakaribishe marehemu walioaga dunia na kuwakalisha katika makao ya milele, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Watulize marehemu walioteswa na kuhuzunishwa katika bonde la machozi la hapa duniani, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwapokee katika makao ya milele marehemu wale wote waliouawa duniani, waliofukuzwa kutoka nyumba na nchi zao na kusahauliwa na ndugu na jamaa zao, e Bwana. Uwakusanye watoto wote walionyimwa maisha duniani kwa kuuawa katika miili ya mama zao, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uamshe ndani yetu tunaokaa bado duniani matumaini ya kukaribishwa katika makao yako ya milele, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utupe neema ya kujitayarisha kwa maisha ya mbinguni, tusigunduliwe tunavaa nguo isiyofaa, e Bwana.
E Baba, Mwana wa makao, Bwana wa makao ya milele, tunakupelekea maombi yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Salini ndugu, li sadaka yangu na yenu kubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako,
E Bwana, tunakuomba uzitazame kwa rehema dhabihu tunazokutolea kwa ajili ya watumishi wako, nawe kwa kuwa uliwajalia imani ya Kikristo, wajalie vile vile tuzo la imani hiyo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ingawa tunastahili kufa, lakini unatuhurumia kwa neema yako, kwamba tukiisha kuangamizwa na mauti kwa sababu ya dhambi, tunakombolewa kwa njia ya ushindi wa Kristo na kuitwa tena pamoja naye kwenye uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu.
Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, nami mtumishi wako nisiyostahili na waklero wote.
Wakumbuke watumishi wako marehemu, waanzilishi wetu wa shirika na watawa wote waliotutangulia mbele ya haki, uliowaita kwako kutoka dunia hii, wajalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake.
Uwakumbuke pia ndugu zetu wengine waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ee Mungu Mwenyezi, sisi tulioshiriki mafumbo matakatifu tunakuomba yatufae kwa wokovu wetu, na hawa watumishi wako marehemu tunawaombea huruma yako, yawaletee rehema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Ni mwako
Jina la Bwana litukuzwe.
sasa na hata milele.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na dunia.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Nendeni na amani.
Mtazamaji wa TBC1, nakushukuru kwa kutazama kipindi hiki, na nikukumbushe kwamba mwezi huu wa Novemba Mama Kanisa ameutenga maalum kwa ajili ya kuwaombea marehemu. Hivyo kila muumini anasisitizwa kuwaombea marehemu wote walioko toharani ili Mungu awahurumie kupitia sala na sadaka zetu, awapokee kwake mbinguni. Tuikimbilie huruma ya Mungu kwa kuwaombea marehemu. Kwa sasa kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania halina cha ziada. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa TBC1, ukweli na uhakika. Mimi ni Sara Pelaji, kwa heri kwa sasa.